Meneja Mkubwa Fella, huyu ni meneja wa Diamond, lakini vile vile ni kama baba vile vile wa Wasafi na Yamoto pamoja na Tip Top vile vile, kwa sababu ni kama watoto wake, au sio? Sasa unafahamu ni kwa muda sana Yamoto Band tangia wamekaa separate, kwa maana kwamba kila msanii alivyochukua njia yake na kufanya mambo yake. Mbosso alienda Wasafi, lakini Aslay akabaki mwenyewe. Enoch Bella naye alikuwa peke yake, pamoja na msanii mwingine ambaye ni Beka Flavour, au sio?
Beka.
Beka naye anafanya maisha yake. Sasa unakumbuka hivi karibuni kulikuwa kuna maneno ambayo yanazungumzwa na Mbosso mwenyewe aliongea kupitia interview ambayo alifanya kuhusiana na utofauti uliopo kati yake yeye na Aslay. By the way, ukiangalia maisha ya Moto kuna kundi ambalo limetengenezwa kwa maana ya kwamba Mbosso yuko fresh, anaongea pamoja, wanaongea vizuri na Enoch Bella pamoja na Beka Flavour, ila Aslay ni kama amejitenga sana na wenzake. Yani ni yuko hivyo. Utakumbuka mpaka waliweza kuunfollow, walijiunfollow kwa Instagram, kwa maana ya kwamba Aslay alimunfollow Mbosso na Mbosso naye akamunfollow Aslay vile vile. Na Mbosso alikiri hilo kupitia interview, akasema ni kutokana na kwamba Aslay ndo alianza hivyo, basi akaona na yeye hamna haja ya kuendelea kuleta shobo, that's why akaamua kumunfollow. Sasa kwa mara ya kwanza tangia yote haya yaweze kutokea, msanii Mbosso ameweza kushare stage na msanii mwenzake wa Yamoto kipindi kile, ex member wa Yamoto Band, Enoch Bella huko nchini Kenya, na amefanya show na ameni show ilikuwa ni kubwa sana, ambapo Enoch Bella mwenyewe aliweza kupost hii clip, lakini Mkubwa naye akaweza kuichukua ile clip ya video ambayo inaonyesha wakiwa wanafanya performance huko nchini Kenya. Enoch na Mbosso akaweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika ujumbe akasema, asante mwanangu, akammention Mbosso, na nitapenda kuwaona jukwaa la Wasafi Festival mwaka 2019, angalau jukwaa moja wewe na wenzio. Asante wanangu Enoch Bella, asante wadau Mombasa, Mombasa, Mombasa jamani. Umeona sasa anaposema kwamba nitapenda kukuona wewe na wenzio hapa, anawalenga wale wenzake wote walikuwepo Yamoto kipindi kile.
Yeah, kabisa ni wazi kabisa kwamba Mkubwa Fella kama baba, na tunafahamu kabisa katika tasnia ya Bongo Flava na mchango mkubwa sana, wasanii wengi amewagusa, wamepita kwenye mikono yake. So nadhani yeye ndiye ambaye alifanya jamii ikamtambua Aslay, ikamtambua Mbosso, ikamtambua Beka na Enoch Bella na wasanii wengi kabisa. Na hakuna ubishi kwamba Yamoto Band ni moja kati ya makundi ambayo yalikuwa bora na mashabiki ni wengi ambao walikuwa wanapenda mziki wa Yamoto Band. Walikuwa wameiva, yani wanaelewana, chemistry yao ilikuwa ni ya kupendeza zaidi. So nadhani ni wazi kabisa Fella anatamani kuona vijana hawa pengine wakiwa pamoja tena au wakifanya show jukwaa moja. Na kikweli mimi sikutegemea kama pengine ningeona Enoch Bella na Mbosso kama wangeperform pamoja. Yani sikuwahi kufikiria kama ingetokea moja kati ya wasanii hawa, labda Enoch Bella na Mbosso au Bella na Aslay kuperform kwenye jukwaa moja. Lakini kwa mara ya kwanza tumeona ni muda mrefu kabisa Mbosso na Enoch Bella kuperform pamoja, na kikweli mashabiki wengi wa Yamoto Band, mashabiki wengi wa Enoch Bella, mashabiki wengi wa Mbosso wamefurahi na kuenjoy. Ndio maana pia hata Mkubwa Fella imemgusa. Nadhani alikuwa hajui pia, umemsurprise. So pengine kwa kauli ambayo ameizungumza Mkubwa Fella, kuna uwezekano mkubwa kabisa pakatokea kitu katikati hapa, pengine labda collab kati ya Enoch Bella na Mbosso, kwa sababu kati ya wasanii hao wote wanne wa Yamoto Band, Enoch Bella ameonekana kusuasua tofauti na Mbosso, tofauti na Beka, hata Aslay. So maybe labda Mbosso kwa ukubwa wake ambao yuko nao, nafasi yake, mashabiki zake, anaamua kutumia fursa hii pengine kumgusa Enoch Bella na kumsogeza kwenye ramani kama ilivyokuwa pale mwanzoni, japokuwa anafanya poa pia. Yes. Kwa hiyo tusubiri kuona wakati utazungumza.
Sawa, lakini utakumbuka wana SMS kwamba ugomvi ama sio ugomvi by the way, tofauti ambazo zilikuwepo kati ya Mbosso na Aslay ndizo hizo ambazo zilikuwa nafanya pengine wasanii hawa Yamoto wasionekane wamoja, kwa sababu unafahamu Mbosso ni msanii mwenye nguvu sana sasa hivi ukilinganisha na hao wenzie kama kina Enoch pamoja na Beka, unajua zile, lakini Aslay naye alikuwa na nguvu ya upande wake. So inaonekana tofauti za hawa wawili ndio zilikuwa kama zinawagawa hawa ex member wa Yamoto Band. That's why Mkubwa anasema atapenda kuwaona wote hawa wana perform kwenye jukwaa la Wasafi Festival, akimaanisha wote sasa wale wanne wanakuwa pamoja, wanarudi kama family. Unajua zile ilikuwa ni familia, lakini ikaja baadaye tena wakapishana. Na utakumbuka Mbosso alishawahi kuongea kwamba walikuwa na group lao la Yamoto Band. Hata walivyoachana kipindi hawafanyi kazi walikuwa wanaweza kuchat vizuri, lakini ikatokea muda kukawa kuna ukimya fulani, na Aslay akawa analalamikiwa kwamba ni mtu ambaye haeleweki, yani hata namba anayotumia Mbosso anasema maskini ya Mungu namba alionayo haipatikani. Aslay Amekuwa ni mtu wa kubadilisha namba, na by the way tatizo hilo analo Aslay, kwa sababu nakumbuka hata meneja wake Chambuso nilikuwa naongea naye siku akaniambia bwana Aslay kumpata ni ngumu kwa sababu haieleweki, namba zake ndio hivyo, atabadilisha leo hii kesho ile na vitu vingine kama hivyo. So kumpata Aslay mpaka upitie kwa meneja wake, na hili pengine limekuwa linamfanya aendelee kukaa mbali na wenzake. Lakini utakumbuka hata kwenye kushare kazi Instagram, kupost ama kusupport, Aslay amekuwa anajitenga sana. Utakuta Mbosso atasapotiana na Enoch Bella, lakini watasapotiana na Beka, lakini sio kazi za Aslay. The same as Aslay kupost kazi za wenzake, utaona kitu kama hicho. So kuna tofauti ambayo ilitengenezwa hapo katikati, design kama kuvimbiana fulani ambako kulikuwepo, au sio? So pengine mkubwa anataka kuwaleta pamoja na anaamua pengine kutumia hata hii Wasafi Festival akaweza kupatana na kuleta ile unit iliyokuwepo zamani, familia irejee pamoja. Nadhani itakuwa ni kitu kikubwa sana. Utakumbuka Yamoto aliteka hisia za watu wengi sana. Wote walikuwa na mashabiki walikuwa pamoja, wana mashabiki wao, ingawa sasa hivi wamegawanyika kwa maana ya kwamba Aslay anafanya kazi kivyake, Mbosso anafanya kazi kivyake, lakini bado ile familia ya Yamoto ina mashabiki wake, unajua zile. So ndio hicho kitu. Lakini baada ya hapo mkubwa amekuja kuongeza ujumbe mwingine ambao ni mrefu kidogo. Sasa kwenye ujumbe huu Mkubwa Fella ameandika ujumbe mrefu kidogo hapa, ameelezea the way yeye alivyokutana na changamoto za kuiendesha Yamoto Bendi, lakini amemkanya Mbosso kuhusiana na kuishi na watu vizuri, kutunza heshima na kuwa na adabu, unajua zile. Lakini akaelezea chuki ambazo zilikuwa zinatengenezwa, anasema kwamba jitahidi sana kuepukana nazo. Utakumbuka mihemuko ambayo ilikuwepo, muhemuko ambao ulikuwepo kati ya Mbosso na Aslay kipindi kile anazungumza masuala ya utofauti wao, na mpaka sasa hivi sidhani kama wapo sawa, kwa sababu pengine ndo maana mkubwa anaamua kutumia fursa hii kutaka kuwaweka sawa na kuwapatanisha, unaelewa kitu kama hicho. Lakini ujumbe huu Diamond naye amekuja kucomment hapa. Tumeshindwa kusoma ujumbe kwa sababu mkubwa kidogo kwenye swala la kuandika jumbe zake, yani inabidi kidogo uedit, yani afu kuna muda tena unaweza kuharibu. Kwa hiyo tumejaribu kusoma na tukaelewa kile ambacho alikuwa anakimaanisha. Sasa Mbosso akaja kucomment akasema, maneno makubwa sana haya mkubwa, nimeyapokea kwa mikono miwili na nitayazingatia na kuyafanyia kazi. Mungu akubariki sana baba, baraka zako ndio mwongozo wangu. Diamond naye akaja kucomment akasema maneno mazito mkubwa, alafu akaweka emoji za kushukuru.
Yeah, unaona kabisa ni ujumbe ambao kiukweli kila mmoja umemgusa, na kama Diamond ameona kabisa kuna kitu katika hili, bila shaka lazima atafanyia kazi. So tusubiri kuona, na kiukweli mimi natamani kuona siku moja Yamoto Band wasanii wote wanne hawa wakiperform kwa jukwaa moja. Nadhani itakuwa ni bonge moja la show. Sidhani kama kuna maybe labda kikwazo kikubwa labda kwa Aslay kama atakubali na yeye kuwa pamoja na wenzake, hatujajua, lakini naona kwa Mbosso hata Beka na Enoch Bella sidhani kama kuna shida, ila kwa Aslay labda kuzungumza naye kuona na kuwaje, lakini naamini mashabiki wengi wa Yamoto Band wamemiss zile nyimbo zao za zamani, nyimbo ambazo kiukweli ziliteka hisia za watu. Mimi kwa mfano mama yangu alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Yamoto Band, alikuwa anapenda sana nyimbo zao zile, na unaona kabisa hata watu wazima, watoto, kila mtu alikuwa ni shabiki mkubwa wa kundi hili. So kama kweli tukishuhudia wakiperform jukwaa moja la Wasafi Festival kama Yamoto Band, itakuwa ni issue kubwa sana, na kama Mondi ameliona hili na Fella pia ameliona, sidhani kama kuna tatizo. Umeona? So tusubiri kuona na tuupe muda wakati, itakuwa ni issue moja kubwa sana. Mimi naombea nione performance yao ya pamoja.
Lakini Mkubwa Fella vile vile ameweza kuwasifia kwa show yao ambao waliifanya kule nchini Kenya, kwa maana ya Mbosso pamoja na Enoch Bella, na ndio maana pengine hii imempa hamu ya kuona tofauti zao zinakwisha na wanaweza tena kurejea. Na nitapenda vile vile kama itakuja kutokea tena kolabo ya Mbosso na Aslay wakati huu, kwa sababu unaelewa Mbosso wa moto sana sasa hivi, Aslay naye wa moto sana sasa hivi, na ikija kutokea kolabo basi unaweza kaona pengine itakuwa ni kitu kubwa na ambacho kita make sense zaidi. So tuseme tu all the best kwa kundi la Yamoto Band, na tunaamini sisi tunapenda bwana muziki uendelee, tofauti ziondoke na maisha mengine yasonge. Hamu alionayo Mkubwa Fella naamini ni hamu ambayo wanayo mashabiki wengi sana kuona pengine watu wanapatana na mwisho wa siku zinafanyika kazi tu, na naamini kama Diamond mwenyewe ameweza kutia neno kwa sababu ya heshima ya Mkubwa Fella, pengine anaweza kafanya chochote kitu, whether kumuita Aslay kwenye Wasafi Festival akaja kuperform, lakini vile vile kufanya chochote kile, whether swala la collab, unajua vitu vingine kama hivyo, kwa maana ya collab Mbosso na Aslay, unaelewa, Aslay pamoja na hao members wengine wa Yamoto.
Yeah, ni kweli kabisa, na issue ya kolabo inawezekana, na mimi nimesema kuna uwezekano mkubwa kabisa pakawepo na kolabo kati ya Mbosso na Enoch Bella. Hiyo nadhani haina shida kabisa. So sijajua kwa upande wa Beka na Aslay wao itakuwaje, lakini kwa upande wa Mbosso na Enoch Bella inawezekana. Na kama mazungumzo yakikaa chini, unajua muziki ni biashara, sawa? Muziki ni biashara. So kama Mondi na Fella wakizungumza na Aslay, wakiongea na Beka, Sidhani kama itakuwa ngumu kwa sababu Fella ndo alimtoa Aslay. Unajua zile, kwa lazima atakuwa na nguvu kuwasikiliza na kufanya mambo haya basi yawe mazuri.
Anyways, mtazamo wako ukoje kwenye hili? Wewe ulikuwa na kiu kama alionayo Mkubwa Fella ya kutaka kuona pengine Yamoto inarejea na kuweza kufanya kazi pamoja, kwa maana ya kwamba sio tu kuwa kama kundi lakini kushirikiana kama zamani, unajua zile kama family. Share hapo mtazamo wako, lakini kama bado hujajiunga na familia yetu ya SNS, make sure kwamba una subscribe hapo chini kwa ajili ya taarifa nyingi na habari mpya kila wakati, au sio? Gazeti naamini halijageuka.
Kwa katika hili gazeti liko sawa la Kiswahili kabisa.
That's right.